Karibu mpenzi mtazamaji wa TMC TV. Leo tunakuletea kipindi maalum cha ziara ya kamati ya fedha na uongozi ya Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ambayo imefanya ziara katika jiji la Tanga kuanzia tarehe 26 na 27 ya mwezi wa 10 2018. Basi katika kukuletea simulizi hizi ni mimi mtangazaji wako Eda Mari. Ziara hiyo yenye lengo la kujifunza mbinu mpya za ukusanyaji wa mapato na kuibua vyanzo vipya vya mapato kupitia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Tanga ilifanyika kwa ustadi mkubwa na wageni wote waliweza kuelewa na kujifunza mbinu mbadala za kupata mapato katika halmashauri zao.
Kwa wale watu ambao hawana hesabu, kwa maana wenye biashara ndogo ndogo za saluni, maduka madogo madogo ya vyakula, tulishawahi kufanya zoezi, tumeshawatambua wote, kwa hiyo tunawatengenezea flat rate. Tunawatengenezea flat rate ili wao wanalipa kwa mwaka mara moja baada ya makubaliano, kutokana na tumeshaanza kuongea na vile vyama vyao vya umoja wa wafanyabiashara. Lakini tumejikita kwenye viwanda, tumejikita na wote wanaotengeneza hesabu. Na sasa hivi pia tumejikita zaidi na wenye biashara ya mafuta, mazao ya mafuta kwa maana petroli, diesel, petrol station na zile depot. Mlipokuja last time tulikuwa tuna charge yule anayeingiza mafuta. Nafikiri mlipokuja last time tuliona kile kitu. Lakini kilileta changamoto, baadaye tukafikia mwafaka tukaanza kulipwa. Ila kuna changamoto nyingine ilitokea Dodoma wakati ni manispaa na waingiza mafuta kwa maana wenye petrol station. Kwa hiyo TAMISEMI ilifanya uamuzi wa kutukutanisha wadau wa halmashauri, ikatukutanisha na EWURA. Kwa hiyo EWURA imekuja na utaratibu mpya, sijui kama nyinyi mmeanza kuutumia. Sasa hivi petrol station unavyoenda kununua mafuta, tayari EWURA imetenga pesa tayari ya halmashauri pale kwenye kila lita. Kwa hiyo kama unanunua mafuta shilingi 2250, kuna token ya halmashauri ishawekwa kama ni shilingi 2, shilingi 5, shilingi 6 kwa lita. Kwa hiyo at the end of the month ni just kuchukua tu kauza lita ngapi times ile ambayo EWURA wametuwekea. Kwa hiyo ile hela inakuja halmashauri straight away. Vivyo vivyo na wale wanaouza mafuta kwa jumla. Yale mafuta wanauza kwa jumla kwa maana zile depo, kama nyinyi mnazo nyingi sana pale Temeke. Mkienda kufuatilia kama barua hiyo EWURA hawajaletea, kuna hela imetengwa kwa ajili ya local government kwenye kila lita anavyouza. Kwa hiyo kuna mapato makubwa sana kwenye mafuta sasa hivi, inabidi tuwe makini. Tusipoenda kuitoza ile hela, ina maana mfanyabiashara tunamfaidisha kwa sababu ile hela imelipwa na mlaji.
Kamati hiyo ilibadilishana uzoefu katika nyanja ya ukusanyaji mapato na kupeana mbinu mbadala na mikakati ya namna ya upatikanaji wa vyanzo vipya vya mapato.
Wewe mwenyewe mtakaji. Kwa hiyo sisi tukiwa tunahitaji kitu lazima tusimame kwamba tunataka hiki, tunataka hiki, tunataka hela uwanja wa Taifa, tunataka hela hapa. Sasa kuhusu mambo ya taratibu na maelekezo, miongozo, vyovyote vile, lakini sisi tutasimama kwamba tunahitaji, aidha tuko sawa au hatupo, hayo tutakwenda kuyajua mbele ya safari. Lakini sisi kila eneo tutasimama kwamba na sisi tunataka. Hao wenzetu mbona wanafanikiwa? Inawezekana hao hawakuogopa, na maana walithubutu kuhitaji katika maeneo ambayo sisi na tukiamua basi tunaweza tukapata zaidi.
Petrol station kuna asilimia ambayo kila wanapouza wameshapangiwa na EWURA kwamba hiyo asilimia inakusanywa, lakini ni kwa ajili ya halmashauri. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi tukitoka hapa kwenda kulifanyia kazi kama alivyosema Mheshimiwa Meya kwamba tuweke maazimio. Kwa kweli hilo lazima tulifanyie kazi haraka sana, kwa sababu sisi tuna vituo vingi sana vya petrol station na tuna migodown mingi sana ya mafuta, lakini kumbe tunahangaika vyanzo vya mapato, kumbe tunavyo vingi ambavyo hatujavitendea haki. Cha pili ni kuhusu kumbi za burudani. Tunazo kumbi nyingi pale Temeke, lakini hatujui kwamba kumbe kila kinachoingia pale kuna 5% ambayo inabidi tuicollect kuongeza mapato ya halmashauri. Hiyo nayo inabidi tuifanyie kazi, wala hatutaki visingizio vyovyote. Cha tatu ni kuhusu mmetufungua masikio kwenye Masoko yetu yale makubwa sisi tunachaji kwa magari, lakini kumbe wenzetu tumeshafikia hatua ya kuchaji kwa boksi la nyanya. Mmeweka flat rate boksi la nyanya kama ni mkungu wa ndizi flat rate. Nafikiri pale automatically tutakuja kuinua sana kipato chetu kama na sisi tutaiga hivyo mnavyofanya.
Mstahiki Meya wa Temeke Mheshimiwa Abdalla Chaurembo ameahidi kuyafanyia kazi yale yote waliojifunza kwa manufaa ya Temeke na kuweka bayana yale aliyojionea kupitia ziara hiyo.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, wenzetu hawakati tamaa. Sisi ni wepesi wa kukata tamaa. Lakini la tatu, wenzetu wana kila namna ya kuhakikisha mapato yao yanafikiwa malengo. Sisi tunakosa mbinu za kufanya mapato yetu yafikie malengo, japokuwa tumefanya vizuri. Nitawapa mfano mmoja mdogo. Sisi tunakusanya mapato yanayotokana na mastendi ya mabasi, lakini sisi tunachukua let's say kama 25% to 30, 25% ndio inayosoma kwenye seva, 75% anabaki nazo wakala. Kwa hiyo kama zile 75% nazo tungeziweka kama sheria inavyosema, maanake kwenye mabasi, vituo vya mabasi, mapato tuliyoyapata mwaka jana ingeongezeka 75% ya mapato yale. Kwa hiyo tungejikuta hata malengo yetu tunafika mbali zaidi. Sasa mwanasheria, una kazi hapa ya kwenda kurekebisha ile mikataba, ili mradi zile fedha zote kwanza zisome kwenye seva yetu, then tuwarudishie hizo pasenti zao. Lakini jengine nilichojifunza katika ule wenzetu wa umakini na kutokukata tamaa, wamekuwa kila chanzo wanakifuatilia. Kwa mfano, City Service Levy ya TANESCO. Hivi kwa akili ya kawaida, Tanga na Temeke kwa TANESCO wapi kuna mauzo makubwa ya umeme?
Tunaacha kiasi gani cha
Temeke. Swala sio kuchukua. Mimi sizungumzii kuchukua. Mimi nazungumzia kiasi tunachochukua against uhalisia. City Service Levy tunayochukua na uhalisia huko sawa sawa. Lakini tusiangalie Dawasco, tuangalie kuna watu wana visima binafsi wanapeleka maji kwa wananchi. Thabit Martha, umewapa leseni ya kutoa hiyo huduma? Ndo tufunguke sasa. Tutakapowapa leseni ya kutoa hiyo huduma, automatically na City Service Levy watalipa. Mnaona vitu ambavyo tunavyojifunza, lakini tukikaa kule tu si tunabaki proper tax imechukuliwa na serikali kuu, sijui nini, taasisi zimeundwa zinachukua mapato, haitatusaidia. Kitakachotusaidia sisi ni kuhakikisha tunabuni vyanzo vipya ambavyo leo tumeviona. Hebu pata picha ya mapetrol station yalokuwepo Temeke. Sheria ya EWURA hiyo ipo, sijui 0 point ngapi? 2%. Kwa hiyo bado tuna mapato makubwa mno ambayo bado hatujayaibua. Niwaombe sana, twendeni tukapambane. Twendeni tukapambane kuhakikisha tunaondokana na kulalamika, tuna concentrate katika kukusanya haya mapato. Mapato yako mengi sana Temeke. Leseni za biashara nimeona kuna ongezeko ukiangalia mwaka wa nyuma na sasa tumeanza kupanda.
Lakini inawezekana hupati misaada zaidi, kuna uwezekano wa kufika mbali zaidi ya hapo. Timu hii tuliyokuja huku, mimi naomba tukirudi Dar es Salaam tukae tuweke mikakati yetu sasa ya kuifanya halmashauri yetu inasonga mbele. Tupresent tunapopeleka taarifa kwenye kamati ya fedha, taarifa ya ziara hii, hatutaki kupeleka ziara imefanyika, madiwani wamekwenda basi. Tunataka pepa kabisa tulichokiona huku. Hivi vitu vyote ambavyo wao wanafanya sisi hatufanyi, vyote tukavione. Ukiangalia bajeti yetu ya mwaka huu, ukienda kwenye procurement plan, utakuta zaidi ya 70% tunakuja kufanya kwa force account. Matofali tunanunua wapi? Na sisi bajeti yetu ni mara mbili bajeti ya bajeti yenu. Nyinyi mnaongelea bilioni 15, sisi tunaongelea bilioni 32. Na mwaka jana tuli bajeti 30, tumekusanya yote 100%. Kwa hiyo uwezo huo tunao. Sasa fedha hizo zote tunampelekea mtu akafanyie kazi. JB, nilizungumza na wewe siku nyingi hii idea. Naibu wangu alikuwa ananiambia, "Da, we mchawi." Nilikwambia tatizo la mikopo hii ya wanawake na vijana, vijana fedha zao tuwa mobilize. Kama sisi tutashindwa kufanya tukawafungulia iko kiwanja cha kufyatua matofali, wateja wao wa kwanza tutakuwa ni sisi. Ukiacha watu wengine, wateja na wao wa kwanza ni sisi. Sisi tunawawezesha. Lakini hapa nimeona jipya jengine, ile mikopo ambayo wewe unang'ang'ania ibaki kule DCB, wenzetu inarudi tena na inaonekana ni chanzo cha mapato. Sasa hebu fikiria fedha tulizokusanya cent, tungeongeza bilioni 1 na milioni 600. Kwa hiyo tungefika karibu 110%. Kwa hiyo mimi jamani, niseme niwashukuru sana watu wa Tanga. Shukuru sana na msinichoke. Bahati nzuri meya wenu Selibose mimi ni rafiki yangu sana. Ni personal friend wangu. Tunazungumza mengi. Haya ninokuja kuyasema wakati mwingine kwenye vikao nayapata through meya mwenzangu. Na yeye wakati mwingine ukiona vitu anavileta huku, tunakuwa tunazungumza mimi na yeye, tunakubaliana, bwana wewe unafanyaje? Una vyanzo gani? Yeye sasa hivi ananiuliza kwa nini mimi nimekuwa wa pili. Namwambia nilifanya hivi na hivi na hivi. Hivi sasa hivi tuna mashindano ambayo nyinyi hamyajui. Yeye anasema mimi mwaka huu lazima nikupite. Anasema nilipokosea napajua pale nilipoweka target kubwa katika kukusanya viwanja alafu sikuviuza, ndipo nilipokosea. Lakini mwaka huu lazima nitakupita. Na mimi nimwambia mwaka huu nitakuja kwanza kwako kujifunza ili usinipite. Kwa hiyo jamani, niseme nimalizie kwa kusema sasa, hii nasema kwa wote kwa sababu na mimi pia ni mwenyekiti wa mamea wote, watendaji wote wa halmashauri. Jamani, tuzisaidie sana halmashauri zetu. Sisi waheshimiwa madiwani sio wataalamu, nyinyi ndio wataalamu. Kama lipo jambo mnaloliona kwamba hili inabidi tuwashauri madiwani, mtushauri. Mimi kwenye baraza langu na vikao vyangu nawaambia hii halmashauri ni ya watendaji na madiwani. Kwa hiyo na nyinyi lazima mseme. Mimi mtu akiwa anakaa bila kushauri kwenye halmashauri yangu, naambia una sababu ya kuingia kwenye kikao, hutushauri. Kwa hiyo niwaombe watendaji wa Tanga na Watemeke, mtusaidie sana sisi madiwani, mtusaidie kutuongoza, lakini pia muondokane na ile tabia ya kuitikia husomi Wakati unajua hili jambo unaloliitikia haliwezekani. Mna ile sawa mheshimiwa, lakini unajua ukitoka hapo huendi kufanya kwa sababu haliwezekani. Mwambie ukweli kwenye kikao, kwa mujibu wa sheria hii na hii na hii, ili jambo haliwezekani, tutatafuta utaratibu mwingine. Lakini pia hivyo mnavyovisema muangalie visiwe ni vitu ambavyo vya kukwamisha kusonga mbele. Kule kwangu Temeke, mimi nilikuwa naona kuna fedha fulani zinapotea. Kila nikiona nikisema nifanye hivi, wananiambia sheria inakataza, wewe hutakiwi kuingia mpaka jikoni na lugha zenu hizo. Nikasema leo naingia jikoni, alafu mwanasheria wewe umewekwa kwa ajili ya kutupeleka mahakamani, utanipeleka. Nikachukua posi yangu mashine, nikachukua na yule afisa, nikaingia mtaani. Nikakusanya, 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 nikamwambia haya, pelekeni halmashauri. Nashangaa niliambiwa siruhusiwi kuingia jikoni. Baada ya hapo sasa watendaji wameona ile ndio mbinu sahihi inafanyika. Kwa wakati mwingine mwache kutuwekea vikwazo sisi madiwani katika kufikia malengo. Mwanasheria unaposema sisi tuna kesi mahakamani sijui nini, nenda. Ukishindwa kata rufaa, ili mradi sheria inakuruhusu. Jamani, waombe sana tupambane kuhakikisha mapato ya hizi halmashauri yanapanda juu.
Hata hivyo, Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ilipata pongezi kwa juhudi zake za kutafuta mbinu mpya za kuongeza mapato.
Sasa wenzetu swala hili wameliweka ndani ya utaratibu, wakasema sisi tuko jiji la Dar es Salaam. Wakafuta hiyo, wakasema hapana, elimu yapatikana popote. Mheshimiwa mstahiki meya amesema tunakata tamaa. Hapana, nyinyi hamkati tamaa, msingekuja mara tatu hapa. Hiyo ni dalili ya wazi kwamba mliona hapa pana kitu ambacho hapana, wenzetu wanafanya, sisi hatukifanyi. Mkaja mara ya kwanza, mmekuja mara ya pili, hii ni mara ya tatu, na bado umetoa ahadi hapa, msituchoke. Mimi nasema hongera sana bwana, ni uamuzi wa busara. Na mtu yoyote binadamu akili huzaliwa nazo zile akili, sawa, lakini maarifa na mbinu hupewa na wenzio, huona kwa wenzio. Na asiyetaka kukubali hiki sikijui hatujui.
Kamati hiyo ilipata fursa ya kutembelea miradi inayoendeshwa na kusimamiwa na Halmashauri ya Jiji la Tanga. Miradi hiyo yenye kuongezea mapato katika makusanyo yao ya mwaka. Moja ya miradi ambayo imetembelewa ni mradi wa ufyatuaji matofali na duka la dawa za jamii. Ziara hiyo iliyokuwa na mafanikio makubwa hasa kwa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ambayo imejipanga kuanzisha vyanzo vipya vya mapato na kuboresha vilivyopo ili kuongeza mapato kwa Manispaa ya Temeke. Basi kufikia hapo ni kushukuru kwa kuangalia simulizi hii, ni kuage mpaka wakati mwingine. Mimi ni mtangazaji wako Eda Mmari. Kwaheri.